Harmonize pia ameweza kushare posta yake ikionyesha tarehe 28 Disemba ya mwaka 2024 atakuwa Arua City nchini Uganda. So atakuja kutumbuiza pale. Tunafahamu kwamba ni mwisho wa mwaka, wasanii tofauti tofauti wanafanya show sehemu mbalimbali. So Harmonize atakuwa hapo nchini Uganda na kiingilio itakuwa ni shilingi 50,000, 60,000, 80,000 na 100,000. Lakini pia kwa table kutakuwa kuna table ya watu sita kwa shilingi milioni 2. Whisky pamoja na soft drink zitapatikana. Baada ya kuposti posta hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuna caption ameandika hapa akasema, "Uganda team, no excuse coming. Kama kuna msanii wenu mkorofi mkorofi, mwambieni kabisa atapigwa, then tutakutana polisi, hakuna kunizingua kuimba, labda mwenyewe president." Akamtagi Museveni, "Very good man, see you there banange." So Harmonize ni mtu wa jokes sana, yani ukisema kwamba umfuatilie ni mtu ambaye yuko very very serious. Sometimes anakuwa serious, lakini muda mwingine anaondoka kutokana na upepo wa game ulivyo. So tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alikuwa na show pale nchini Kenya na akaacha kufanya kwa sababu ya kwamba kuna vurugu kati ya wasanii ambao walikuwa pia wanategemea kufanya show, especially Willy Paul ndio inasadikika kwamba alikuwa anafanya vurugu. So meneja wake Diamond Platnumz Salama SK akaamua amwambie kwamba asifanye show kutokana na hali ya kiusalama wa msanii wake. So Harmonize yeye anasema kwamba mwambieni kabisa wasanii wenu wakorofi wakorofi hawezi kuahirisha show kama ni ngumi zitapigwa na tutakutana polisi. Lakini baada ya kuangalia hii posti nikaona kwamba kuna baadhi ya mashabiki wanacheka sana kwenye comment, and as I told you before kwamba Harmonize ni mtu ambaye sometimes anakuwa serious, lakini muda mwingi sana anakuwa ni mtu wa jokes, anapenda matani. So Uganda fans, Harmonize anakuja hapo Arua City 28 December. So hope mtaenjoy sana. My name is Innosrema, I N O S R E M A. That's my name. Bye bye.